Kambi inaendelea vizuri. Wachezaji waliokuwa nje ukitoa wale wa timu ya taifa wote wameshawasili na wameshaanza mazoezi. Kwa hiyo kambi inaendelea vizuri kwa wachezaji ambao walikuwepo. Of course ukitoa wale tu ambao walikuwa wana majeruhi, lakini wengine wote wako sawa sawa.
Vipi hali ya Mapinduzi Balama?
Mapinduzi Balama anaendelea vizuri baada ya matibabu yake. Sasa ana muda wa kupumzika ili kuweza kurecover vizuri kwa sababu alifanyiwa operation. Kwa hiyo na unajua unafanyia operation lazima upate muda wa kurecover. Kwa hiyo anaendelea vizuri kwa maana ya ile recovery ambayo alipewa. Kwa hiyo na sisi hatutaki kumharakisha ili aweze kupona vizuri. Bado ni kijana mdogo ambaye tunaamini akipona sawa sawa basi atarudi katika ubora wake. Kwa hiyo yupo katika mapumziko ya matibabu.
Bado muda kidogo ligi kuanza, hamna ama mwalimu hajatoa pendekezo la mchezo wote wa kirafiki?
Of course mwalimu ana plani zake. Lazima kutakuwa kuna mchezo wa kirafiki. Sasa ni mchezo gani na timu gani na wa ukubwa kiasi gani ni tutafata maelekezo ya mwalimu, kwa sababu program za mazoezi ndio zitakazo determine aina gani ya mchezo na timu gani tuweze kucheza nayo. Kwa hiyo kadri request zake zitakapokuja tutazifanyia kazi, na sababu mchezo wa mpira unachezwa hadharani na tutataka watu kama ni mechi ya kirafiki waje, basi tutawajulisha. Kwa hiyo watu wawe na subira, kadri ambavyo mambo yatakaa sawa tutawafahamisha.
Kwa timu ya nje ama ya ndani?
Kwa timu yote ambayo tutacheza nayo, kama nilivyosema hapo awali, michezo hii inaenda sambamba na program ya mwalimu. Kwa hiyo mwalimu akisema nataka timu ya namna fulani ya nje, tutaitafuta, tutaipata, tutacheza nao. Kama ni ya ndani pia vile vile tumecheza michezo mingi ya kirafiki, sio jambo geni kwetu. Kwa hiyo watu wawe tayari. Of course pia kupata timu ya nje sasa hivi kuna ugumu kidogo kutokana na restrictions hapa na pale, lakini kama ikihitajika sisi hatushindwi jambo. Of course timu zipo nyingi, zipo ambazo pia zilifanya request ya kucheza na sisi. Kwa kila kitu tunategemea na namna gani mwalimu ambavyo atashauri.